Vivian, maana ya baby,
Baby. Ni baby tu kwa kila mtu.
baby kwa kila mtu.
Yeah.
Kwao ni baby wa kila mtu, au sio? Umeolewa
Sijaolewa lakini nimeshazaa.
au hujaolewa?
Nimeshazaa.
Ina maana wewe ni tuseme ni nani wanasema nani, single mother.
Single mother.
Yaani wewe ni kama Kajala vile.
Yeah.
Eh? Na unategemea kuolewa lini?
Yeah. Sijakuwa na mpango wa kuolewa sasa hivi.
Haujakuwa na mpango.
Yeah.
Kwa nini?
Sijakuwa nao tu.
Kwa unatakiwa unapenda uishi katika usingle mother.
Napenda niishi kwanza hivi.
Unapenda uishi kama hivi.
Yeah. Nitaolewa lakini sijakuwa kuolewa sasa hivi.
Na unategemea kumpata mwanaume wa design gani?
Kama wewe.
Kama mimi.
Yeah.
Hello guys, mambo vipi ndugu wadau wa Mamba TV? Bwana uko nami mkala kwa msaa take AMG. Baadhi wengine napenda kuniita Vasco Temeda kama jina la utani, kwa ukiniita hivyo atakuwa haujakosea. Bwana leo kwenye Bonge Update nimekusogezea kama hili hapa. Bwana nikutana na mwanangu wa faida sana, sister wangu konke kabisa, ambao kitambo tulikuwa tumeshampoteza, lakini pia tutakuwa na mada tofauti kabisa na mada ambayo mnaielewa kutoka kwake. Bwana leo nipo naye na tunapiga story moja mbili tatu. Inakuwaje?
Oh.
Sana.
Yeah.
Nakupata.
Kama kawa.
Mbona kama una smile smile fulani hivi?
Hamna.
Oh.
Nafurahi tu.
Unafurahi tu. Unajua kila furaha waga ina faida yake na kila furaha waga na vipengele vyake. Wewe una furaha gani kwa mfano?
Nafurahi sina kuona.
Jinsi unaniona.
Yeah.
Au sio? Okay, labda tuingie kwenye kipengele cha jina. Baadhi wengi wanapenda kulitambua jina lako. Sijui unaitwa nani?
Vivian baby.
Vivian?
Baby.
Maana ya baby?
Ni baby tu kwa kila mtu.
Baby kwa kila mtu.
Yeah.
Kwao ni baby wa kila mtu. Au sio? Na tukisikia jina Vivian tunakuwa tunamuona mtu gani?
Mtu wa maana sana. Yaani mtu maarufu sana.
Mtu maarufu sana.
Yeah.
Au sio? Nakubali. Okay, labda tuingie kwenye mada yetu kuhusiana na vitu ambavyo vipo trending hapa kwetu kuhusiana na watoto wa 2000 wanavyoendelea kuzua balaa katika upande wao wa kuposti baadhi ya vitu fulani fulani. Wewe kama wewe ulivyokuja kuangalia, wewe kama Vivian Baby, tukisema baby ulikuwa wa wote na unaweza kuwa na kipengele ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hizi changamoto, hususan wewe unavyokuja kuangalia na inatokana na nini?
Mimi siwezi jua kama inatokana na nini, lakini kwa haraka haraka naona ni kama uchumi. Yeah.
Ni kama uchumi fulani.
Yeah.
Ina maana wanafanya hivyo kwa sababu kupata baadhi ya hela ama kupata baadhi ya vitu.
Ndio. Baadhi ya hela na baadhi ya vitu. Kile kitu kenye anataka kipate kwa haraka.
Okay.
Yeah.
Na lakini pia tukija kuangalia kama ni kwa sababu ya uchumi, tukiangalia nchini Marekani baadhi ya hivyo tena vinaendelea kujitokeza. Na tukiangalia Marekani pia wana uchumi mzuri na wana hela, wanapokea na wanapata hela. Lakini hata Marekani pia hivyo vitu vinaendelea kujitokeza. Je, na kule pia inakuwa inatokana na nini? Uchumi unapungua ama?
Sijui sasa kama inatokana na nini.
No.
Lakini kwa kempo najua ni hivyo.
Ni hivyo.
Yeah.
Ni uchumi. Na unaweza ukashauria nini wewe kama wewe Vivian Baby?
Sina cha kushauria, cha kushauria naomba tu waache. Waache tu.
Okay.
Wasiendelee.
Wasiendelee.
Yeah.
Wasiendelee kutafuta uchumi. Wasiendelee kutafuta hela. Eti.
Bwana mama.
Wasiendelee kutafuta hela.
Watafute kuvingine, sio kwa kujirusha.
Wasitafute kwa kujirusha. Na wewe ushawahi kuona hata cha mtu fulani ambao unajuana naye best ama rafiki?
Wengi tu.
Wengi. Mshauri kwanza hapa, wewe jaribu kwanza kumshauri.
Namshauri asiendelee.
Asiendelee. Kama nani?
Sitamtaja.
Kwa hiyo unashindwa kumtaja.
Nashindwa tu asinipige.
Okay. Na kwa nini baadhi ya wengi sana ambao wanatendea kuposti baadhi ya vitu hivyo sasa wanapenda sana kwenda mikoani, Mwanza, Dar es Salaam, Kigoma, inakuwa inasababishwa na nini? Je, Kigoma kuna nafasi ambayo wanaweza wakafanya hivyo vyao?
Ndo sijui.
Yeah.
Labda ule atamtumia hela atamwambia sitaki uvifanyie humo. Enda Marekani kama Marekani kama.
Mikoani. Eti. Mbona kama unafurahi? Eti. Waende mikoani, waenda.
Yeah. Sitaki ufanye hapo, uende kama ni Mwanza, kama ni Kigoma, kama ni Dar.
Vitu kama na hivyo.
Okay. Ina maana huko ndo kuna kuwa location nzuri. Umeolewa?
Sijaolewa lakini nimeshazaa.
Au hujaolewa?
Nimeshazaa.
Ina maana wewe ni tuseme ni nani wanasema nani, single mother.
Single mother.
Yaani wewe ni kama Kajala vile.
Yeah.
Eh? Na unategemea kuolewa lini?
Yeah. Sijakuwa na mpango wa kuolewa sasa hivi.
Hujakuwa na mpango?
Yeah.
Kwa nini?
Sijakuwa nao tu.
Kwa unatakiwa unapenda uishi katika usingle mother?
Napenda niishi kwanza hivi.
Napenda uishi kama hivi.
Yeah. Nitaolewa lakini sijakuwa kuolewa sasa hivi.
Na unategemea kumpata mwanaume wa design gani?
Kama wewe.
Kama mimi.
Yeah.
Okay. Hello guys. Bwana, nilikuwa naye hapa dada yangu ambaye amezungumza mengi kuhusiana na kawaida ambayo inaendelea kujitokeza kuhusiana na madada zetu wanavyoendelea kuposti, inakuwa ni kutokana na uchumi, ina maana wanatafuta hela. Je, kama nao utakuwa unajua kama ni sababu ya uchumi, utasha comment hapo ili tujue kama ni uchumi. Bwana, sina mengi ya ziada wala mengi ya kubonga, kauli mbiu tu ukisinzia stand basi ujue BC itakuacha. Ili sikuache, kumbuka kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata update zetu kila kunapokucha. Nyuma kamera ni mwanangu wa faida sana Jordani ambaye unafanya uso wangu unaushika kiunyama sana. Sina mengi, wacha nikuambie cha.